Ambiwa shika ushikwapo.
Mm.
Hapo sawa?
Hapa sawa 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 kabisa, tuko poa.
Ah.
Nashika ushikapo ndio.
Sio ukishikwa basi na wewe mwenyewe unajilegeza, Unajikakamaza.
Eh? Unakuwa umekakamaa sana, shika kidogo.
Unatakiwa ukishikwa unalegea kidogo.
Eh? Eti eh?
Ili uende.
Ah, lakini sasa hiyo sio kwa wanaume.
Hata mwanaume
Mwanamume tena
hasa unataka ujikakamaze vinahusu.
unakakamaa kidogo, unaonyesha wanaume wako tena.
Unajilegeza babu we.
Mwanamume unalegeaje tena jamani, mbona hivi?
Oh. Inategemea umeshikwa wapi.
Ah, bana Dina bwana, mbona unatuburuza bana?
Inategemea umeshikwa wapi. Sio mahali kila mahali unaposhikwa unatakiwa ukakamae.
Eh? Nategemea naye anayekushika mko wapi kwa staili hiyo eh.
Wanaitwa mapacha watatu wakiwa wameshirikiana na mzee Yusuf, unaambiwa shika ushikwapo.
Hapo sasa, hapo ndo shughuli ya wanaume kwenye kulima sasa hapo.
Lima baba, lima.
Hapo tena kwenye kulima tena utanitafuta mie tena. Subiri wakati wa mavuno tena.
Lima, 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 lima.
Lazima ulime tena hapo. Watu wakorofi.
Unaambiwa utasubiri sana dodo wapi?
Chini ya mwarobaini.
Hapa watu wanalima tu.
Haki ya Mungu.
Raha.
Sana. Watu wakuja kucheza bwana, wakuja kukanyagana bwana. Vipi? Watu mna fujo.
Uhondo.
Ni uhondo tu.
Silete fujo. Sisi ni uhondo tu hapa. Mpaka 9 ya alasiri tunakuweka sawa kabisa ikiwa Airtel wamewezesha. Tukianza tu kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, mwanzo pale katika Starter tunakuwa tupo na Airtel wanawezesha wewe upate burudani kama hivyo, uanze uhondo kiuhondo uhondo kwa raha raha kama hivyo, lakini unaendelea kujiunga na kile kifurushi cha siku kwa maana ya saa 24. Unapiga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, unajiunga na kifurushi cha yatosha ya siku, na sasa hivi wanakuongezea na saa nyingine ya bure ambayo inakuwa ni saa 24. Dili nzuri kabisa ya kibabe kutoka Airtel, mtandao ulio bora kwa smartphone yako. Mimi naitwa Dina Marios. Kwa siku nyingine namshukuru Mungu, niko mzima, niko na afya njema, sina malalamiko yoyote. Nimerejea tena kwenye uhondo.
Ndio. Mimi malalamiko ninayo.
Unalalamika nini?
Bado mwili mwenzangu uko nyongo nyongo sana, bado haujakaa strong.
Hutakiwi kulalamika Swebe.
Asijalalamika lakini ndio hivyo sasa.
Kama umeweza kutoka nyumbani kwenu mpaka ukaja kazini, ina maana upo vizuri.
Kwa hilo Mungu kidogo namshukuru kidogo.
Maana kuna watu wamelala mwaka wa pili wako kitandani hawajawahi kuiona hata nje ikoje.
Hilo neno, hilo neno, hilo neno.
Umeona eh? Usilalamike, usipende kulalamika.
Basi sawa, nimekuelewa. Silalamiki na sasa hivi narudisha tena mwili kwenye afya yake, niko sawa sawa.
Basi unajua ukienda mahospitalini utakuta kuna mtu yuko hospitali mwaka.
Tunasonga. Mwaka mzima. Bwana, wazungu wameendelea bwana. Jana nilikuwa naangalia habari moja hivi kwenye chombo kimoja cha habari bwana, wazungu wamefanya operation ya sokwe mtu, yani wamemfanyia operation kadhaa. Alikuwa ajisikia vibaya akaona bora tumfanyie operation azae kwa operation. Wazungu wabaya bwana. Hawa watu wameadvance hawa. Hatari kabisa.
Kuchezea mzungu wewe.
Yani yule alafu hicho chumba cha huyo mtoto alofanywa operation wa sokwe, haruhusiwi kuingia mtu yote kwenda kumuona zaidi ya dokta.
Akapelekwa chumba kaa cha mtoto wa binadamu.
Sasa huku mimi nashangaa wanyama wanauliwa kule, wenzetu wana hadi akijisikia vibaya kwenye kujifungua anatafutiwa daktari wake.
Tuko tofauti.
Watu hatari hawa.
Baya. Sasa bana, leo kwenye uhondo kama unavyoona hapo hapo.
Nimeona.
Ziko mtu kama ngapi hivi?
Nimeona.
Kama 7 hivi au unaona vibaya?
Nimeona. Sita.
7.
Na bosi naye wa saba.
Leo kwenye uhondo bwana, ni uhondo mtupu mpaka 9 ya alasiri. Humu ni mwendo wa vibao kata. Unakijua kibao kata wewe?
Kibakata. Kile si mtaani kule kinapigwa alafu zinafungwa nani zile, yani kwa ndani kwa ndani. Na kwa ndani kwa ndani, si ndio hiyo?
Ndani kwa ndani.
Ukiiona hiyo nadhani tunacho humu ndani.
Basi leo kipo hapa. Tunacho humu ndani kibao kata. Tutaongea kuhusu vibao kata na tutavipiga vitaimbo. Kuna nyimbo zao huwa wanaimba, kuna namna wanapopiga vibao kata vyao wenyewe na kucheza watacheza, nasikia.
Na kucheza bwana. Bwana, mimi nataka nione wachezaji hapa. Mimi bwana, mimi mgonjwa kabisa. Hizi ngoma hizi. Bwana wewe.
Basi tutarejea pia na kina Mama Kenge, Sikitu na Sasha katika jamvi la uhondo. DJ Timba, karibu sana hapo. Tupe mambo.
UHONDO!
Nini? Shetani.
HK, figisu figisu zinakuwa juma ngapi?
Jumatano. Leo si ndo leo sasa. Mambo yote ndo leo.
Ah, Jumatano.
Leo kuna uno kwenye jakuzi leo. Hatari.
Hivi vigoma vya mwisho mwisho ndo navisubiria.
Hatari bwana, hatari sana. Hatari sana. Aise.
Mtoto mdogo mdogo na mkungu wake wa ndizi. Kaubeba si mgongoni.
Kakomazwa huyu. Make aina ya maisha ambayo alikuwa anaishi imembidi tena kwa udogo wake tena anaweza kubeba mkungu wa ndizi.
Mkungu wa ndizi.
Na ndo maisha ambayo tunaishi huko.
Kwani kubeba mkungu wa ndizi kuna tatizo?
Mzito sasa. Ndo maajabu ambayo imetokea mtoto yule kubeba.
Watu mbona wanabeba magunia?
Eh?
Mbona
hao makonkodi hao shughuli zao hizo wameanza muda mrefu tu, na huyu si ndo kaanzia huku udogoni.
Mkungu wa ndizi mbona mwepesi tu?
Nani kakwambia? Kungu hizo ndizi gani kwanza unazosema?
Ndizi kisukari.
Zile kisukari zile. Sasa
Bukoba, Mzuzu, mshale.
Zile unazihesabu zile. Uwezi hata ukazikanga roast zile
Unajitwisha tu ukifunga ngata yako vizuri unajitwisha kabisa.
Sisi tunazungumzia nani ule nani wa tembo ule wanahitaji ule.
Mkono wa tembo.
Ndizi zile mtoto ndo kabeba.
Sasa mkono wa tembo mbona si kitu?
Vipi bwana?
Wewe tatizo muoga.
Hamna, sio muoga. Siku hizi jamani. I say.
Punguza uoga wewe.
Tutaona.
Tupo kwenye uhondo jamani, leo ni uhondo sana kuelekea 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios, endelea kusikiliza 93.7 EFM. Nipo na Swebe Santana hapa, rais wa wanaume Na tupo na kikundi cha Kibao Kata.
wote Tanzania nzima.
Kinaitwa Kibao Kata nini? Nimesikia neno refu refu.
Msambwanda. Hawa ndio wazee wa Msambwanda.
Kibao Kata
Msambwanda. Hiyo Msambwanda unaijua? Hatari wewe Msambwanda. Achana na hiyo Msambwanda wewe.
Msambwanda ni nini?
Hatari.
Usinitishe sasa, sema.
Msambwanda hiyo sawa sana yule mtoto mdogo mdogo kubeba nani mkungu wa ndizi, ndio hiyo Msambwanda hiyo yenyewe. Mpiga ngoma kubwa hapo anakaa na faidi. Kwenye hiyo Msambwanda hiyo. Mpiga ngoma kubwa kana muona. Akawi kugoma tena.
Sawa, ngoja tuingie.
Analikoleza, alafu anachuna kidogo.
Alafu anajifanya hataki kupiga tena, amesusa. Mpaka apewe nini?
Meza hapo mezani washasimama watoto wawili hapo. Hatari, hatari sana.
Sawa, tuingie kwenye jamvi la kitaa. Tunakutana na kina Sikitu, Mama Kenge pamoja na
Sasha.
Nikiingiza mwanamume mtoto wa nuna. Unajua biashara na msingi nini?
Mbona mmenuna shoga zangu?
Shoga zangu hata sijanuna, yani ya jana mazito. Nimechoka hapa hatari unavyoniona.
Hamjapata mialiko nini leo katika figisu figisu?
Mialiko figisu figisu ndio nini shoga yangu?
Kwa ni mko mjini hapa hamjui maana figisu figisu nini?
Shoga yangu sijui.
Si ndio mikungu ya ndizi tunaizungumzia.
Mikungu ya ndizi tena?
Niache.
Niache hiyo
Kabeba bibi huyo. Kwani mkongolisi mdogo kuisikia ka sekunde hapo?
Ndio.
Yeye tena saizi kayabeba. Mbona unakuwa mwongo mwongo bibi?
Sio muongo bibi, sikaongea kakaangu au?
Niacheni kwanza, nimechoka. Si mnajua ndugu yenu kwa vibao kata mimi. Sipitwi. Na siku hizi nina vijola manake mpaka vingine ninavilalia.
Shoga yangu nami fanya kunipunguzia.
Si mialiko maana siku hizi shoga yangu ma birthday kibao kata pembeni mabende live. Sijui manini kibao kata pembeni mabende live. Yaani siku hizi hatuna neno mambo kibao kata. Tuweka kama una uno bibi kaa pembeni tuachenye mauno yetu.
Tutapaka nani yale mafuta yale.
Mafuta gani?
Ya grease.
Kwanza nimekumbuka. Juzi kati hapa ile Jumaa ngapi ile tulikuwa tuna shughuli mitaa kati.
Si ya kule Manzese tu.
Sasa kwa kitambaa chepesi ndugu yangu. Upo?
Ndio.
Tulikuwa tuna haya mambo yaliyokuwa leo siku ya leo.
Hapa
watu unajua mambo ya kibao kata naenda na kusaga shoga yangu. Unasaga ndugu yako, huku tena kidogo kimenikuna nina change kela changu tena.
Unatunza.
Uanza.
Tamaki unachange hela asubuhi
una change afu saa kuondoka unaenda akajisemea sobesa tena.
Shoga yangu ulimuona juzi shoga yako alikuwa anafanya kusudi. Bibi huyu alifanya kusudi, bibi mijasho inamtoka nguo zote, bibi zimeota
Shoga yangu Makenge, sikia ngombe kitu. Mimi hata simshangai. Ndoo zake huyu anajifanyaga na mizuka. Alafu mwisho wa siku anamaliza hela zote kwenye pochi.
Nisikilizeni. Sumu ya kibao kata kikianza ndugu yangu, maana wana vitu vyao wale wakinipigiaga. Unavijua vile vitu?
Navijua shoga yangu.
Ukawi shoga yangu.
Shoga usile sisemi naye au sio?
Sasa ile sisemi naye kizabizabina. Unaijua?
Uhondo! Ila sikilizeni, si mnajua ndugu yenu mimi mbea. Niacheni kwanza, nimeona hivi nilipojaa vumbi, umbea nilotoka kutafuta mita ya kati hatari.
Ipi tena shoga yangu?
Na kitu kimoja kinaniumiza kichwa.
Kipi hicho?
Hichi kibao kata tunakipenda wote lakini kina asali moja.
Muulize kwa shoga yako alisuka nini? Simu madeni ya.
Uhondo! Si mnajua ndugu yenu nakopa vitu za bukubuku tena. Kabati lilianguka, vyombo sina.
Na hivi ninavyokuambia shoga yangu, kesho kuna kibao kata hivyo. Kijiola bibi ndio kile nilicholeta jana. Kwa hiyo bibi kazi ipo.
Tulia tuli bibi, nina shughuli kama mia, niache kwanza nikupeni hizi habari za kibao kata.
Hizo shughuli namba mwende wenyewe mimi nishazichoka.
Mimi kinachoniumiza kichwa kwenye kibao kata kitu hichi.
Kimoja.
Kwa nini kibao kata wanakujaga wale watu wetu wale?
Wale wanawake wanaume.
Swadakta.
Sio riski wanaitwa.
Watoto so wanaitwaje? Wanaume so risk eh?
Sio riski, sio riski.
So risk. Kwa sababu gani tena ndugu yangu wale so risk wanacheza kuliko wewe mwanamke uliokuwa kwenye kibao kata?
Shoga yangu nimekumbuka hapo hapo Sasha nikukatize. Juzi kati nilikwambia nimeenda Sinza kwenye ngoma. Bibi hiyo ngoma bibi ndio kibao kata bibi kipo mixa mitarumbeta. Bibi watoto wa kiume wanafanya mambo pale, watoto wa kike shoga yangu wote tumekaa pembeni tunatizama.
Na subiri kwanza,
Hey.
Hatari.
umenikumbusha Makenge. Sikuna huyu aliwata na DJ Timba huyu. Huyu DJ Timba vyake si visingeli.
Ndiyo bibi we.
Ndio.
Lakini kutahamaki mida, si unajua ile mida yetu ikifika mida ya saa 8 8 ile kibao kata kinafanya lana zake.
Mida ya kubeti ile.
Basi nakata jicho ndugu yako na muona ndugu yako.
Ukamuona. Mimi mwenyewe nilimuona na miguu yake unafikiri Mzalamu.
Na uwanja upo. Kugeuka ndugu yako ameona mimi kama unavyomjua DJ Timba kwa kujikausha.
Ajifanya angalia pembeni tena.
Bibi we kageuka kanipa mgongo na muona yeye anaelekea mita ya toilet. Nikajiuliza mtu huyu yeye nimemfananisha au yule yule?
Vipi?
Leo kwenye visingeli katoka.
Alafu tena Sasha, nataka niulize kitu kimoja.
Nashangaa.
Na imani kwa sababu leo hapo hapa watatujibu vizuri tu.
Sana tu.
Tena vizuri bila ubishi.
Nataka zamani ninavyojua mimi kibao kata kilikuwa kinapigwa ndani. Upo? Ndani. Tulia tuli.
Tulia.
Niache, mbona unataka kuni overtake?
Wote wajuaji tatizo lenyewe.
Tulia basi.
Uwanja.
Unaona eh? Zamani kilikuwa kinapigwa ndani, upo?
Ndio.
Ndani bibi haingii mtoto.
Tena.
Na wanaocheza mle ndio watu tunaozungumzia, sio riski.
Ndio.
Lakini mbona siku hizi wanacheza hadharani?
Nisikilize, unajua mimi kuna vitu viwili na vinanichanganya. Kuna baikoko, kuna hichi kibao kata.
Na kuna kibao kata.
Kibao kata.
Baikoko nilikuwa naionaga sana wakati nipo Tanga, nilikuwa naionaga sana ndio nilikuwa naona inapigwa, watu tunazibua mikeka,
Kumbe shoga yako hajalewa ondoka leo.
Huyo tena.
hata hicho kibao kata chenyewe pia tutawauliza, watatujibu. Lazima wazibe na mikeka.
Ndio.
Ndio.
Upo?
Ndio.
Ili tunapofanya zile lana zetu zile, tunapotoa yale mahela yetu kwenye kibubu tukaenda kuwatunza wao wakati kibao kata kimepamba moto.
Watu wasione.
Lazima mikeka izibwe ndugu yangu, akichezo ya zalani. Lakini kinachonchosha wale wengine wanapitaje pitaje mpaka wanaingia kwenye kile kibao kata. Ina maana hizi ngoma za watu ambao sio riski, au hizi ngoma ndio zimewekwa kwa ajili ya kufundwa watu, au hizi sielewi. Yaani sielewi dada yako, sielewi.
Watatujibu tu, usijali.
Alafu shoga yangu nataka na lingine. Yaani hawa wana kitu kimoja. Hata kama mtu hujisikii nani kuvua nguo, wanaanzaga tu ile.
Na pale
Unakuta gani lazima wakishaona pamepoa utasikia wazimu wangu ukinipanda tanguo nitavua.
Ukinipanda tanguo tavua.
Basi wakiwa wanakwambia ni sambazie raha au ni ya moto bendi, saa 6 na dakika 48 tupo katika uhondo ambao leo tupo na wana kibao kata, wenyewe wanaitwa kibao msambwanda wenyewe.
Msambwanda.
Basi mimi nilikuwa sijui
Majina haya ya pwani haya.
kama kinapigwa na wanawake, kumbe hao ni wapigaji.
Wapo hapa watoto wazuri kidogo.
Okay. Karibu bwana Chibidayo. Chukua maiki yako, kaa nayo vizuri hapo, isogeze, usiogope.
Asante sana.
Chibidayo, huyo ndo Chibidayo.
Chibida. Yeah.
Eh? Habari yako?
Nzuri kabisa, hali yako?
Mi fresh, hofu kwako.
Ah, mi salama.
Eti eh?
Salmini.
Hofu tena.
Ah, hofu itokee wapi? Mungu kaniletea uhai wake.
Ndio.
Eh,
Bwana Chibidayo ndio muimbaji wa hii kibao msambwanda.
naam. Naam, naam. Yeah.
Eti hebu nitambulishie kikundi chako kwa ujumla, mko wangapi? Nani ni nani, nani ni nani?
Ah, kikundi chetu tupo watu sita. Ah, sisi kwa upande wa kiume, wa kiumeni tuko wawili.
Kiumeni. Ehe.
Na wanawake wako wanne.
Ehe.
Ukimchanganya na bosi wetu basi tuko saba.
Ulimsahau bosi.
Eh,
Bwana
Aha.
Atuge.
Okay, mpo saba.
Yeah.
Nani nitajie pia kwa majina, si vibaya.
Ah, katika kundi langu nina mwanadada mrembo anajulikana kama Mina Zerika, yule ni mpiga kalika kangu kale.
Kalikakangu.
Sisi tunasema mimi nakiita kidufu kwa Kipwani.
Kipige pige tukisikie kichombo.
Kadufu wako. Huyo ni Amina Zerika.
Ehe.
Naye pia mpiga ngoma wangu ndogo, mpiga ngoma ndogo. Katika kibao kata kuna ngoma mbili.
Hebu tuione ngoma ndogo.
Kuna ngoma ndogo na ngoma kubwa ambayo ndio hiyo.
Inabebeka ngoma ndogo.
Mbona ndogo tu.
Idufue dufue hapo basi kwenye maiki bibi we.
Huyo anaitwa Ashura huyo.
Yaani nakushika kama mpiga kula daku vile.
Ehe,
Gonga hiyo ngoma.
hiyo ngoma ndogo eh.
Huyo mpiga ngoma ndogo wangu mdogo.
Aya, basi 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 basi. Ehe.
Anaitwa Ashura aka Ashley. Ukimuita Ashley atakuitikia pia.
Okay.
Ukimwacha Ashley pia ninaye msaidizi wake Amina. Kile kidufu nilichoonyesha mara ya kwanza kuna msaidizi wake anaitwa Ziada ambaye ndio yule alosimama pale.
Okay. Aha.
Na kuna ngoma kubwa ambayo ndo lenyewe Handsome Boy hapo.
Lile
Kijana mzee wa kesho.
Eh.
Anaitwa Uncle K.
Utu uzima dawa.
Sio mtu mzima huyo, maji tu.
Maji eh.
Kidogo mvivu wa maji.
Anywe maji. Babu kunywa maji.
Tuisikie ngoma kubwa. Haya. Tosha.
Asante. Na baada ya babu pale kuna mwanadada mrembo wa mwisho yule anaitwa
Ehe.
Njoo, njoo.
Duchu. Duchu ni mpiga vibao wetu huyo.
Vibao.
Dochu huyo.
Vibao ndo valiaje? Kazi ipo hiyo.
Ture.
Ehe.
Yeah.
Ndio mwisho hapa.
Mwisho na historia yangu kifupi, mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Babu hata sijakuuliza.
Dunia hii. Kwa nimejipendekeza.
Umeona unachelewa.
Yaani kafyatua.
Atuke.
Aya, tuendelee. Ehe.
Yeah, mimi historia yangu kifupi ni mzaliwa wa Tanga, natokea Pwani.
Wewe ndo kiongozi sasa wa mchezo mzima.
Ukisema kiongozi unakosea. Mimi ni kiongozi kwa watu fulani. Ukiwa na kundi langu mimi ni kiongozi. Lakini ukiwepo bosi wangu nakuwa sio kiongozi.
Bosi wako achana naye.
Okay, katika wale watu sita mimi ni kiongozi.
Huyo achana naye, tunaongea mimi na bendi yako hii.
Katika watu sita mimi ni kiongozi pia msaidizi.
Okay.
Yuko handsome boy wangu pale.
Handsome boy yule.
Uncle K.
Ambaye mvivu wa kunywa maji.
Yule ndo kila kitu. Mimi ni steering kwa sababu na ni mwimbaji na kila kitu kwenye mic nakuwa ni mimi.
Okay, mwenye ngoma kubwa yake.
Yeye kidogo nakuwa nimemziba, lakini yeye ndo kila kitu.
Oh. Yeye ndo mwenyewe.
Hicho ninachokifanya yeye ndo muongozaji. Yeah.
Haya tu historia yako ehe.
Historia yangu kifupi ni mzaliwa wa Tanga. Nimekulia Tanga, nimesomea Tanga, mambo yote nimepatia Tanga. Na kibao kata hiki mabaikoko hayo mdumange sijui, kuna baikoko, msanja, kibao kata, tukulanga, ngoma ya ndani. Yaani kipwani hivi vitu usiviongelee.
Unavijua.
Na kiundani yani kwa sababu ndo bongo flavor zetu naweza kusema.
Wewe ni master.
Ukisikia harusi basi kuna baikoko, ukisikia harusi kuna ngoma ya ndani, ukisikia harusi kuna msanja. Pengine hata msanja nimeutaja watu wanashangaa ni ngoma gani.
Msanja. Kuna watu hawajui, mimi naujua.
Mimi siujui.
Kuna mdumange, kibao kata kadhalika.
Ehe. Wewe mzaliwa wa Tanga wa sehemu gani?
Mzaliwa wa Tanga mjini pale barabarani.
Okay.
Barabara ngapi?
Barabara 17. Nasema barabarani kwa sababu nimezaliwa Road, Taifa Road.
Okay. Na uliingia ingia vipi kwenye hizi ngoma? Kwa sababu ungeamua kufanya vitu vingine. Nini uliona ni kitu unataka kufanya?
Ni kipaji changu kwa kweli. Ni kipaji changu alafu na kifupi napenda sana mziki. Kwa hiyo kokote pale na cover, sehemu yote. Kineka kokote na cover, kwenye taarabu, kineka kwenye baikoko, kineka kwenye bongo zetu flavor hivi, na pia nafanya bongo flavor.
Kweli? Usha rekodi?
Sha rekodi na ngoma zangu kimwaya hapa.
Eh. Ehe. Kwa hiyo wewe muziki ndio kitu wapenda.
Ndio kitu changu, yani ndio kazi yangu kifupi naweza kusema.
Okay. Na mliweza vipi kuunda kikundi chenu?
Kikundi chetu bwana tuliweza kukiunda kwa sababu kila mmoja hapo unayemuona ni msanii na ana bendi yake ambayo ametokea. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana.
Yaani vikundi hivi hivi vya ngoma hizi za Baokata, kibao kata.
Kila mmoja pale ana mahala pake ambapo ametokea.
Aha.
Na tukakusanyana tukaunda kitu.
Okay. Ndio mkawa kibao Msambwanda.
Kibao Msambwanda.
Hizi huwa zina majina yake, maana ukisikia kibao kata unajua wote ni kibao kata, lakini kila kikundi kina majina yake, yaani kina jina lake inachokitambulisha.
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo nyewe mnaitwa kibao Msambwanda na mnachopiga
Msambwanda. Yeah. Ni hicho hicho tu kibao kata ila tumeona
mwe na jina lenu.
Ela Msambwanda.
swag. Yeah.
Msambwanda maana yake nini?
Ila telelezea mkongwe hapo.
Mimi unajua najua maana yake labda tofauti na unavyojua nyie.
Wewe unaelewaje?
Msambwanda. Si ndio Msambwanda? Mchezo na Msambwanda.
Sasa mbona unasema neno hilo hilo?
Hatari wewe.
Mimi niko maana yake.
Si ndo msambwanda? Ndo msambwanda. Maana yake msambwanda.
Eti HK.
Kazi.
Msambwanda ni maneno tu ya mtaani yanayokuja, kwa mfano kama bunyero bunyero, figisu figisu, tamnye tamnye, ushanifahamu bwana, msambwanda.
Tamye tamye. Ndio.
Hayo ni majina tu ambayo yanakuwa yanatoka Uswahilini na yanakuja kuwa majina makubwa ambayo yanatamba mjini. Kwa mfano kama figisu figisu ni neno ambalo limesikika sana. Msambwanda ndo neno ambalo sasa hivi ndo jipya, na kibao kata hiki ndo kinaitwa kibao kata msambwanda. Ni neno ambalo linaingiliana na yale matukio ambayo yanafanyika katika ngoma zetu za Uswahilini.
Ngoma ile.
Maana raha ya kibao kata ujue lazima uwe na shepu fulani hivi ambayo imejengeka kwenye msambwanda yani.
Ndo msambwanda. Ndio msambwanda. Msambwanda, yaani wewe msambwanda hatari wewe.
Anacheka kibazazi.
Hamna msambwanda.
Muangalie.
Hatari, msambwanda hatari. Kuna watu hawananga hiyo msambwanda.
Haya sasa. Tukio ndo tunaanza.
Na hawanogi kwenye kibao kata. Sio mchezo, haingii.
Msambwanda nini hainogi msambwanda?
Yaani kama una msambwanda wewe unogi kwenye kibao kata. Huo ndio ukweli sasa mimi nakwambia.
Msambwanda ukoje?
Msambwanda hatari hiyo, msambwanda hatari.
Ukoje?
Msambwanda.
Wewe unao msambwanda?
Mimi nitautoa wapi bwana? Msambwanda tutatoa wapi? Sasa wale watu wa jamii tu walimuona tena tiba tena wale tena. Akakagua kagua msambwanda.
Sasa sikizeni, ndio tumeanza, tutakuwa tunaelekea 9 ya alasiri. Tusikie sikie vile ambavyo mnaimbaga.
Okay.
Huwa mna maneno yenu yale, kuna maneno yenu yale ambayo yanatakiwa kusikika huko huko kwenye misambwanda yenu.
Kuntu zile nakshi nakshi. Yeah.
Ila hapa inabidi muyakazie.
Yale.
Sawa.
Karibuni.
Swebe niwekee vizuri wananchi wangu upande huo.
Karibuni. Karibuni.
Mwanamuziki yuko upande huu.
Nani anasaidia kuitikia kiitikio? Asogea hapo.
Huwa kuna muitikiaje?
Nani?
Amina
Bi Amina, sogea hapa Amina. Usikae, usipige teke fuko la hela Amina, sogea hapa. Ni sawa na mgodi bwana wa Buzwagi. Mimi natoa madini.
Amina ni yupi?
Bi Amina huyu hapa
Ndo anaitikia.
Zungu.
Rangi zangu mimi.
Zungu.
Aya, fasta fasta tuna dakika 2 hapo.
Amina. Amina. Mbona HK Amina unameondoa tena hapa jamani?
Waanze.
HK naye figisu figisu.
Machungu haji wa mambo na maneno msokwisha, mgafunga tamasombo lakini nawajulisha. Leo nimetunga wimbo kusudi kuwakomesha. Leo nimetunga wimbo kusudi kuwako na mniko
Na mnikome waja na mnikome.
Ayaya.
Na mnikome waja na mnikome.
Huyo nani?
Na mnikome waja na mnikome. Mimi yenu siyataki.
Toba.
Mimi yenu siyataki, yangu mwayataki yani.
Machungu haji wa mambo na maneno musokwisha.
Wewe.
Mukafunga tamasombo lakini nawajulisha. Machungu haji wa mambo la julisha.
Basi bwana usilie, jikaze tena. Leo nimetunga
Leo nimetunga wimbo kusudi kuwakomesha. Leo nimetunga wimbo kusudi kuwako na mniko.
Mnikome waja na mnikome.
Ayaya.
Na mnikome waja na mnikome.
Ayaya.
Na mnikome waja na mnikome.
Ayaya.
Mimi yenu siyataki.
Toba.
Mimi yenu siyataki, yangu mwayataki yani.
Nimepokea salamu hizo ulonitumia, kuwa sasa una hamu mapenzi kuyarudia. Nimepokea salamu hizo ulonitumia, kuwa sasa una hamu mapenzi kuyarudia. Nilokukirimu kwa dhati na swafinia, nawe usiliheshimu mara ukalisusia. Pendo nilokukirimu kwa dhati na swafinia, mara ukaliheshimu mara ukalisusia. Wallahi sina wasimu wewe kukurejeshea, mempa mwenye nidhamu roho ilomtulia. Wallahi sina wasimu wewe kukurejeshea, mempa mwenye nidhamu roho ilomtulia. Leo tena, leo tena.
Nasri akiwa amemshirikisha Rado na wimbo unaitwa Nyamihela.
Okay. Tunakuwa tumefika saa 7 na dakika 8 katika Msosi Kitaa. Kumbe hivi.
Ndio.
Bwana we, kwa kujivuruga. Msambwanda.
Msambwanda. Msambwanda.
Wewe una msambwanda umesema?
Mimi si nitaitoa wapi msambwanda bwana? Msambwanda wao nafikiri mimi Afrikasti. Wenye hizi ngoma wanaingiaga wale wanaume Afrikasti, yani mchanganyiko. Afrikasti wale.
Oh.
Afrikasti.
0712461182 ndio namba yetu kama utakuwa una swali au lolote unataka kujua kuhusiana na mambo haya ya vibao kata. Kibao kata msambwanda. Sasa mimi sijui kweli Baba K makamu wa rais eti anasema Swebe funguka tu.
Kuhusu msambwanda?
Sema tu kwamba msambwanda ni wale wenye makalio makubwa. Eti naambiwa mimi najifanya sijui. Mimi sijui kwanza neno msambwanda lenyewe nimelisikia leo.
Msambwanda.
Ila
nikakwambia kwenye msambwanda ngoma hii kama una msambwanda hainogi.
Hivi ukiwa hauna inogi ni kweli?
Msambwanda sasa unafanya nini sasa? Sana sana utaonekana unajitikisa tikisa tu, una kitu.
Kwani
hii sio kujitikisa, unaweza ukamkuta mtu mwenyewe original sasa msambwanda original katulia tu hata juu.
Inayocheza si ni nyonga, kwani inacheza makalio?
Sasa kama una hiyo nyonga yenyewe na msambwanda unafanyaje?
Nyonga ni
Ndio unajitikisa tu, unaenda kupata magonjwa tu ya viungo tu, mwili mzima utakuuma.
Nyonga ni nyonga na makalio ni makalio.
Ndio nakwambiaje, utajitikisa tu, matokeo yake asubuhi utameza vidonge vya maumivu.
Nikwambie kitu Swebe, kuna watu wengine wanayo makalio hata nyonga haziendi.
Eh?
Ndio.
Wagonjwa.
Ni vitu viwili tofauti.
Basi wakakaa tu wanakaa kwenye
nyonga ni nyonga na makalio ni makalio.
Usifanye mchezo na msambwanda wewe. Ah, wewe unazungumzia huko. Ah. Mimi unajua bado niko kwenye msambwanda.
Kwani msambwanda si ndio makalio makubwa au? Si ndio wamesema wenyewe hapa. Kuna watu wanayo hayo mawowo lakini yamekaa kama gunia yako hapo, hayaendi kushoto wala kulia.
Du.
Hayasogei. Lakini kuna watu wako kawaida tu nyonga inaenda.
Au hajakaa karibu na bahari huyo.
Ah, shauri yako.
Pwani hiyo, haijui pwani hiyo.
Shauri hilo. Utajiju.
Haya, twende sasa.
Twende kwenye Msosi Kitaa tukiwa tunawezeshwa na Pepsi. Wanakupatia Pepsi popote ulipo kwa shilingi 500 tu. Imeshuka bei toka mwaka jana mwishoni mwishoni hivi. Kwa hiyo mambo mazuri mchana huu, kama unapiga chips yai, Pepsi baridi pembeni. Ubwabwa mandondo, Pepsi baridi pembeni. Bila kusahau boda boda yako, bajaji yako, gari lako kwa ubora wa injini. Chagua BP Oil. Hawa wote wanatuweka katika Msosi Kitaa ambayo tunakwenda mtaani sasa, majumbani tunakutana na Lea Chambo huko.
Kanga.
Huyo unamwambia wewe unao ujue ndo TV ya kisasa.
Flat screen.
Flat.
Sebe niache nina msambwanda mie.
Wewe utoe wapi wewe?
Mimi nashindwa hata kuitikia maana bado Na nikuruga
TV za kishua wewe. TV ya kileo kabisa.
Watu na misambwanda yetu.
Kwa mchezo na TV za kizamani nini?
TV za kizamani hakuna.
Hamna huyo flat.
Haya bwana, asante bwana. Kama sina msambwanda sawa, nitamuuliza Baba K. Na msambwanda sina.
Nani?
Haya, Nancy aka Mama Kijacho wa Kimarasuka unasema hapo studio leo ni hatari tupu. Tuko full leo, lakini hivi sasa tunakuwa tumeingia katika kanga Nancy. Tunajiunga na bibia hapa ambaye amekuja na habari za Msambwanda. Sasa sielewi Msambwanda yeye anao au hana, mimi sijui.
Mimi nimesikia bila msambwanda huwezi kucheza, na mimi nikienda kwenye zile shughuli nacheza. Ndio nikaona labda mimi nao.
Sasa kucheza kujitikisa. Kuna kucheza na kujitikisa. Kuna ngoma na ngoma zake. Kuna ngoma zinachezwa, kuna ngoma watu wananesa nesa. Kuna watu wanakaa kwenye viti wanajitikisa tu namna hii. Na yeye anasema kacheza.
Haya bwana, umeshinda wewe.
Kujitikisa?
Fa mchezo akiamka asubuhi viungo vyote vinauma, anaomba dawa za maumivu.
Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kaka, kwenye maiki bwana nikusikie. Nimesikia una lafudhi fulani ya kipwani pwani na ndio ugonjwa wangu mie huyu. Umeamkaje bwana?
Alhamdulillah.
Mzima yake?
Babu kheri.
Wallahi tutakuja kuzungumza mawili matatu hapa kuhusiana na kanga. Nasikia kwenye vibao kata mwazieka pale katikati. Haya bwana. Kanga. Kanga. Karibu katika kanga, na bado naendelea kukukumbushia ya kwamba kanga zetu za uhondo zinaelekea mwishoni, lakini unaweza kuzipata kupitia mawakala wetu Mama na uhondo wake mtunze upate mema yake. Na unapojinunulia kanga hii ni kwamba umemwezesha mwanamke kujipatia 30% ya kila doti moja ya kanga ambayo itamfanya yeye kujikwamua kutoka namna moja ama nyingine. Haya, tunaingia katika kanga. Panapokuwa na mgeni studio, mie huwa tena hutaka kuyafahamu ya humu ndani. Umbea wa nje unanipita kidogo.
Elete, elete.
Nataka kuyajua ya ndani.
Unaongea na yupi sasa?
Na hapa nitaongea na wengi, maana nimeona wengi wengi kweli. Nimeona mpaka kina wadada pale sikute makabatini kwao sijui wana kanga. Hivi si kuna watu kanga wanafungia mpaka ngoma ili wapatie nini utamu
Kama kizuizi hivi.
kama kizuizi wanazifunga kwenye ile ngoma.
Unajua ukiachia hivi huwezi kupa, unapoifunga ina maana kama vile umejibebesha.
Mbona sikufaidi vizuri eh?
Huwezi ukawa una mikono unafanya kazi unapiga alafu hiyo sidhani.
Kwa unaifungia kanga.
Mimi kwa mimi ufahamu wangu nahisi kama kizuizi.
Aha. Haya, hebu tuzungumzie sasa kwenye hicho kibao kata. Pale kanga zinatumika wapi?
Kanga zinatumika kufunga, kujifungia maeneo ya kati au
Maeneo ya kati tena eh?
Wanajifungia wengine kama vile kibwebwe fulani hivi, kujifunga ni uonekane pale unapopinda pinda pale yanapokunjika.
Wakati wa kucheza ule. Aha. Aha. Kwa hiyo nataka kujua kazi yake haswa unaifunga maeneo ya katikati.
Yanapovunjika pale.
Kwa sababu mtu kama kajaliwa huo msambwanda hata bila kanga akicheza sipanaonekana.
Lakini ramani lazima iwepo.
Kwa hiyo kanga inachora ramani pale. Jamani, mjini kuna mambo.
Ramani ya Msambwanda.
Kwamba hata kama msambwana upo kanga inachora ramani.
Na kanga inafunguaje sasa? Ufungaji wake ukoje?
Ehe.
Mpaka Msambwanda ramani zionekane.
Kuna aina nyingi za ufungaji. Kuna aina nyingi za ufungaji. Kuna wengine wanaikunja kunja yote ile kujifungia tu, wanaikusanya yote wanajifunga kiunoni kwa kuonyesha vile wanavyokata. Na kuna wengine wanafunga kama kujitanda hivi lakini kwa chini.
Yani kama wanajitanda lakini inakuwa sasa inakuwa kama katakei.
Alafu kanga si unajua nyepesi nyepesi haina siri.
Na inatakiwa iwe moja au mbili au tatu.
Wewe tu upendo wako.
Na zikiwa nyingi itakuwa kilua tena. Itakuwa si kanga tena, maana ngoma ya kilua ndo wanafunga 6 7. Zikiwa nyingi tena zitakuwa kilua. Wadada huko. Hebu mmoja aje anipe uhondo mwenye jina lake zuri na tamu la kanga hapa. Huku nishaambiwa kazi ya kunini kanga. Aje hapa mwenye jina lenye uhondo. Mwanamke kukosa kanga haiwezekani eti. Mambo.
Poa.
Wewe ndio mpiga nini?
Vibao.
Vibao ndio vile ta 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 ta. Jamani. Haya niambie. Kanga mwenzangu huko uliko unazitumiaje?
Mimi nazitumia kwa kuogea.
Unaogea, ukienda bafuni ndugu yangu una kanga. Kukaa nyumba yenye wapangaji ikawa mtihani kidogo.
Tumezoeana.
Mshazoeana. Unafunga fungaje ukienda kuoga? 1 2 3.
2.
2. Anake kwa hali yako. Na wewe ndio wale wenye misambwanda au wewe huna?
Wala sina.
Hebu niambie katika kanga ulizonazo. Unapenda muundo, unapenda majina ya kanga?
Napenda majina.
Unapenda majina? Hebu niondomolee hivi katika majina unayokumbuka, maana mimi kwenye majina ndo mwenyewe.
Utanichunguza mangapi kila siku nina jipya.
Toba. Majina yako hayo. Haya, jengine.
Lingine usichunguze masusu kwa mambo ya sokoni.
Usijaze masusu kwa mambo ya sukuhusu.
Hiyo
Utanichukuza mangapi kila siku ninajipya. Mbona majina yako mengi kama ya kisharishari, kama ya kuambia watu hivi?
mimi mwenyewe napenda shari kuliko kula.
Safi.
Wewe mwenyewe unapenda shari.
Good. Good.
Kia Mungu.
Good. Sasa yuko timu ya Msambwanda huyo. Kwa mchezo ni.
Niambie. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapenda shari. Kwaona majina yako ya ushari.
Ndio maana umekonda. We kula a.
Umesha kufanya shari yote kwa ajili ya kanga?
Nafanya yes, tukigombana na vaa jina ambalo wewe litakukera.
Alafu kinachofuata utapigwa.
Anapigana.
Simuwezi. Naomba tu niishie hapa.
Haya sana.
Anakwambia tukigombana kanga. Haya bwana, kupitia 0712461182 utatuhondomolea jina la huyo dada hapo. Anakwambia tena na mawili unajua, usijaze masusu kwa mambo yasiyokuhusu, utanichunguza mangapi kila siku ninajipya.
Fanya hilo la kwanza.
Tabidi lile la kwanza, utanichunguza mangapi eh? Usijaze masusu kwa mambo yasiyokuhusu. Dina, mbona umelishupalia hilo na wewe?
Ile utanichunguza mangapi?
Nilijua na wewe kuna watu wamekujazia masusu.
Tushaisikia. Aka.
Bwana niambie, taarabu gani kusindikize nao ya zamani zamani kama ambavyo mnazipenda? Eti?
Yote.
Niambie basi.
Nimekupa wakati wako, wewe jinafasi. Hebu lete uhondo, nikuwekea zamani au ya sasa? Maana nimekuona hapo, nimeona hapa umependa, ulikuwa unapenda za zamani.
Somba hata mlango wa Mungu.
Basi nikaona labda na wewe mpenzi wa zamani zamani.
Mambo yetu.
Eh?
Mambo yetu haya.
Hasa kama mambo yenu mbona umetaka mpya?
Sasa mimi nikajua unaweza ukachagua pete tena ya Juma Balo.
Ndio ulivyojua? Kataka mlango wa Mungu bwana.
Hey.
Atachagua ya zamani zamani.
Kachagua mlango wa Mungu utafanyaje bwana?
Ila pia ya zamani kidogo, si mpya mpya.
Muda kidogo. Ni Bibi Sabaha Salim huyo anakuambia mlango wa Mungu ni chaguo lake bwana nani?
Chibidayo.
Chibidayo. Ila kuna kitu kile umenipigia saa zile. Takaporudi utanipa kidogo.
Basi ukitaka ufaidi zaidi tukutane pale night.
Pale maisha hali zishakuwa si hali mwenzangu.
Hatari.
Na tumeenda kula vyakula vya watu tumevimbiwa. Kanga. Kanga. Kanga.
Hawa wanapiga vyombo hawachezi.
Mimi naomba niende bwana, uhondo wa kanga umeishi hapa, lakini uhondo unaendelea mpaka 9 kamili za alasiri. Utaijua hiyo misambwanda baadaye.
Sana sana FM Academia.
Ah.
Unanikuta kati tena eh?
Kati kati hapo.
Ah we. Sio nimekaa huku nasindikiza sindikiza watu kati.
Na kijasho kinakutoka.
Ah, nacheza balaa mno.
Ese? Ah, mimi basi ulikuwa nausikia tu mtaani kwenye mabaa hivi. Mimi si unajua kidogo mgeni hapa mjini.
Wewe umekuja juzi.
Ehe, sasa ugeni wangu sasa nilikuwa nausikia kule kwenye mabaa.
Ah, mimi nilikuwa naenda.
Na mimi sijivungi na mimi. Sasa nalipizia. Nyinyi mnaocheza live na mimi nalipizia kule kwenye nani.
Tulikuwa tukichezeshwa vile vipande vya samaki vile. Samaki ana vipande vingapi?
Vita. Ah, na mimi nilikuwa nacheza. Sema maeneo tu ndio tulikuwa tunatofautiana. Maeneo tulikuwa tunatofautiana. Starehe yangu.
Wanaitwa FM Academia, wazee wa Ngwasuma, unaambiwa dunia kigeugeu.
Ni kweli. Wala silibishi hilo.
Ila dunia si kigeugeu.
Kumbe kigeugeu nani?
Viumbe waliopo duniani, binadamu.
Sasa wanaishi wapi hao? Ah, wanaishi wapi?
Dunia ni dunia na watu wanaoishi katika dunia ni watu, ni watu.
Ehe. Ah, sasa hao waliokuwa huku ndio wametengeneza dunia. Kwa hiyo wao ndio dunia.
Kwa hiyo na miti ni vigeugeu.
Eh?
Bahari vigeugeu.
Kwani asiyefunzwa na wewe hufunzwa na nani?
Sasa unahama kwenye maana.
Ah, ndio anafunzwa na dunia. Dunia ndio hiyo hiyo, ndio watu.
Watu ndo vigeugeu. Tunasingizia dunia sana.
Sawa. Kama umeamua kufanya hivyo na wewe ndio maamuzi yako yameshafikia hapo, sawa.
Na mimi ndo nimeamua.
Sawa. Na ndio hiyo dunia sasa hii.
Watu ndo vigeugeu. Watu binadamu ndo vigeugeu. Dunia ipo, Mungu alishaiumba ikawepo. Alafu watu ndo wakaja sasa.
I see. Yaani bora Mungu.
Sasa walivyokuja ndo wakaja kuvuruga.
Yaani hapo kuna wakati mwingine unasema bora wote tungeumbwa mbuzi tu.
Tunywe maziwa au tuliwe nyama.
Yaani anatula nani sasa? Maana hata mbebe simba tena hapo.
Ndio simba tena.
Maana wote tungekuwa tunakula majani tunafanana yani wote. Hamna hata mtu anamuonea wivu mwenzi. Kwani mbuzi wana wivu? Wanaoneana wivu?
Yaani kusingekuwa na huyu zaidi ya huyu, huyu ana nguvu zaidi ya huyu. Yaani wote tungekuwa tunafanana hivi.
Ndio maisha yangekuwa sawa.
Basi sawa, leo tuko na kibao kata, kibao Msambwanda. Tuko hapa.
Kitu cha msambwanda.
Tuko kwenye saa nyingine ya hivi ni ya pili eh? Tunaimaliza kuingia ya tatu ya ikiwa ni saa 7 na dakika 58 hivi eh.
Tunaenda ya tatu hii sasa.
Tupo na bwana Chidi Bayo pamoja na wenzie ambao mnaunda kikundi cha kibao Msambwanda, mko 7 hivi.
Chibidayo.
Na bosi hapo na mkurugenzi umemweka hapo katika hiyo timu.
Na bosi mkurugenzi bwana HK. Huwa mnapiga Jumatano Maisha Basement, si ndio?
Yeah.
Siku ambazo hampigi pale huwa mnakuwa mnafanya nini?
Huwa kuna mialiko ambayo inatokea. Kama kwa mfano huenda labda kuna shughuli mtaani tunaenda kuifanya, lakini pia kabla ya hivyo unajua maisha zipo nyingi. Naposema ziko nyingi ni zaidi hata mbili tatu. Kuna majuma mengine huwa tunaenda mikoani.
Mkoani? Oh. Mfano lini?
Bado hatujaanza.
Okay.
Ndo tunaanza leo. Kwa hiyo siku nyingine hapo itakuwa tunapiga klabu hizi za maisha mikoa mingine.
Morogoro hivi, Dodoma,
Morogoro, Dodoma, yeah.
Dodoma.
Mtwara.
Maisha basement.
Tunakuwa huko.
Okay.
Jumatano Dar es Salaam.
Jumatano hapa. Lakini kama kuna vijishughuli mtu anataka mwende kwenye shughuli kwake, mnapiga.
Hiyo piga huwa garagaza garagaza hiyo.
Hilo tena.
Ndio mambo yenu haya.
Hatari.
Okay.
Na mfano mnaalikwa hivi kama mtu anataka kumtoa mwanae tu 40 mnaalikwa.
Haya, tunakuja sasa. 8:03 ukiwa unaendelea kusikiliza Uhondo hapa EFM 93.7. Hewani naitwa Dina Marios kukupeleka 9 ya alasiri. Nipo hapa na Swebe Santana, rais wa wanaume. Nipo na Kibao Msambwanda. Kibao Msambwanda hupatikana kila siku ya Jumatano Maisha Basement pale, na leo ndio siku yenyewe mnakuwepo pale.
Basement.
Leo tunakizindua rasmi. Leo tunakizindua rasmi pale Maisha Basement.
Leo bwana, ni ndani ya nyumba hiyo.
Dunia
Hatari.
Mimi napenda kujipunja mimi.
na wewe utakuwepo tena.
Hiyo msambwana ni hadisiwe. Mimi si hadisiwagi vitu kama hivyo.
Nakosaje?
Si hadisiwi mimi.
Dunia kigeugeu inamaanisha dunia leo inaweza kukupa mambo mazuri kama pesa, kifupi maisha safi, lakini dunia hiyo hiyo inaweza ikageuka ukakosa pesa, kiujumla maisha kwako yakawa mabaya. Ndio maana ya dunia kigeugeu. Dina, walimwengu hawana cha kukupa zaidi ya maudhi tu. Mama S wa Kigamboni.
Da. Bwana hatari kweli.
Haya, rais wa EFM Mosha Fashion toka Kawe Ukwamani anasema anawakubali. Huwa mnapatikana wapi na huwa mnakodishwaje?
Hapo sasa ndo kaa namuona mkurugenzi nafasi yake tena.
Ndugu mkurugenzi tena.
Hiyo nafasi ya mkurugenzi kwenye mipango hiyo.
Yani kwa kifupi ni kwamba wanatucheck tu kwenye tunapatikana Maisha Basement pale, ndo kikundi chetu pale, ndo sehemu yake kabisa ambayo inapatikana, ndo center.
Ndo center.
Okay.
Ushanifahamu bana. Kwa hiyo ukiwa unataka kutukodisha, labda unataka kumsuta mtu pia tunahudhuria.
Sawa.
Ehe, vijana wanahudhuria na watakuwa wako vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wana ujumbe wa kutosha na nyimbo za misuto zipo, mtu anasutwa vizuri, masingi ya kutosha. Kwa hiyo yani asiofu kitu chochote. Kama ana shughuli
Sasa bahati mbaya ndo kama kuchukulia arabi tena ukishamaliza masingi yako.
tunaenda kusutiana Oysterbay.
Polisi.
Kuna watu wanajua kabisa anakuja kusuta atakuchukua arabi makusudi.
Mapema
Kaanza yeye ujue huyo.
anajihami.
Ajihami.
Mama P unasema watu ndio kigeugeu, dunia iko pale pale.
No.
Hapa nasoma message kiasi kiasi ili tuende kwenye mambo yetu ya kibao kata.
Kwenye kibao kata, kibao msambwanda.
Huwa msambwanda unachezwa kwenye matukio gani na nyakati zipi? Jessica John wa Bunju Ace. Unajua hivi vibao kata vya pwani kuna watu wengine wa bara hawajui, labda mtuambie.
Ndio. Unajua muziki wa kibao kata ni asili yake ni pwani na unapigwa sana maeneo ya Uswahilini na mziki fulani ambao ulikuwa unawekwa katika mazingira fulani hivi, lakini sasa hivi katika kuwapa watu burudani ambayo walikuwa wakikosa kwa muda mrefu, sio mpaka itokee harusi au sherehe mtu ndo aende kwenye burudani hiyo. Tumeamua kuwaekea burudani ya Uswahilini, tumewaletea Ushuani. Kwa hiyo pale Maisha Basement, ambapo makumbusho katika ile jengo refu la LAPF pale basement chini kabisa ndo inapatikana iki kibao kata kila siku ya Jumatano.
Sawa sawa. Safi.
Kwa hiyo ukifika pale kiingilio chako ni shilingi 10,000 tu, unapata burudani zote unazozitaka wewe.
Unapata.
Na siku hiyo unaruhusiwa kuvaa dela, siku hiyo unaruhusiwa kuvaa kitu chochote kile, kanga,
Sema masela wasije na kanda mbili.
ehe, yani chochote vile. Ukijisikia kutaka kumsuta mtu unavaa tu kanga yako. Mpende akupendaye, asiyekupenda mng'ang'anie uzae naye.
Sasa kupenda achana na.
Wewe unakuja tu yani. Eh.
Bwana.
Ndio mavazi ya siku hiyo yanakuwaga hivyo.
Hatari sana.
Mkurugenzi tena na maneno ya kanga, umesikia hiyo?
Na huwa kuna nimemsikia.
Asiyokupenda mng'ang'anie uzae naye. Ndio unakwenda kuzaa jini. Kweli.
Lazima na kweli lazima mtoe jini.
Sasa wewe kitu ukipendi unang'ang'ania tu mtu anataka kuzaa na yeye tena. Ndio matokeo yake tena ile miko.
Hivi hivi huwa kuna wachezaji.
Ya, tuna wachezaji wasiopungua 10.
Oh.
Yaani pale mbele pale kuna amsha amsha, ndio maana tunaita figisu figisu.
Figisu figisu hiyo.
Unajua figisu figisu ni zile Ile mikiki mikiki ile. Sasa mikiki mikiki ya lile uno kwenye jacuzzi.
Kuna figisu figisu na nini neno lingine? Bunyeru bunyeru.
Bunyero bunyero, tamnye tamnye.
Tamnye.
Hiyo hatari hiyo kwenye umesaja kwenye nini lile? Bwana
Kwenye tangazo lile la Jumatano hii.
Ndio msambwanda tena.
Kwenye lile dishi kwenye jacuzzi mule hatari wewe.
Kwenye jacuzzi lile.
Haya.
Kama unaogelea tena mule.
Sasa tupo kwenye nipe uhondo hivi sasa. Tupate ladha nyingine ya kibao kata.
Ndio.
Alafu tutajiunga na Timba.
Sawa.
Jani la miwae, watu wote waolewa, wabaya siye twambiwa.
Jani la miwa, watu wote ni malaya sie tuambiwa.
Wabaya
Aya, jani la miwae, watu wote waolewa, wabaya siye twambiwa.
Jani la miwa, watu wote waolewa, wabaya sie tuambiwa.
Ah, jani la miwae, watu wote waolewa, wabaya siye twambiwa.
Jani la miwa, watu wote ni mashehe wabaya sie tuambiwa.
Ah, jani la miwae, watu wote waolewa, wabaya siye twambiwa.
Jani la miwa, watu wote ni mashehe wabaya sie
Atwambiwa leo watu wote waolewa.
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 Wabaya sie
Jani la miwae, watu wote waolewa, wabaya siye twambiwa.
Jani la miwa, watu wote ni mashehe wabaya sie
Twende wewe. Aya, jani la miwae, watu wote waolewa, wabaya siye twambiwa.
Jani la miwa, watu wote ni mashehe wabaya sie
Atwambiwa leo watu wote waolewa.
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 Wabaya sie
Mkoma manga.
Manga una maua.
Mkoma manga mama.
Mama manga una
Wewe mwana mkoma manga wo.
Manga una maua.
Mkoma manga mama. Haya mwana mkoma manga wo.
Manga una maua.
Mkoma manga mama. Twende sasa. Wewe mwana mkoma manga wo. Mkoma manga mama. Haya mwana mkoma manga. Wewe mwana mkoma manga. Haya mwana mkoma manga mama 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 manga mama. Mkoma manga. Wewe mwana mkoma manga wo. Haya mwana mkoma manga mama. Wewe mwana mkoma manga wo. Mkoma manga wo. Haya kata sasa. Kata kata. Kata mwanangu kata. Kata kata. Kata mwanangu kata.
Kata wewe.
Chako mwenyewe.
Kata.
Sikukupa mimi.
Kata.
Kwa baba na mama.
Kata.
Hata akionyesha.
Kata msambwanda kata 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 msambwanda kata. Msambwanda kata.
Miuno mama miuno. Miuno miuno. Miuno miuno miuno.
Hatari wewe.
Miuno mama miuno. Katiri katiri. Katiri katiri. Katiri mama katiri. Katiri leo katiri. Mume wangu kasafiri. Kaniachia madola. Na mtindo wa hariri. Uzi langu ulipati. Katafute vingunguti. Au kuwataka na hukuwataka. Wankula huu. Umerudi umelewa kinabo. Ah, ah, ah. Na lifti ukapewa kinabo. Ah, ah, ah. Mimi bado sijelewa kinabo. Ah, ah, ah. Michezo nayochezewa kinabo. Siku zote unaniacha unaondoka unatoka na shosti zako. Ai, unafikiri nitafanya nini nikimpata zaidi yako? Tusitakane ubaya dada, nami naweza pata kimada. Unifungie ndani labda ukitoka na mimi nasoma rararararada. Oya kinabo, kinabo na kinabo. Ai, ai. Oya kinabo, kinabo wewe kinabo. Oya kinabo, kinabo nani kinabo. Oya kinabo.
Toka tena, hebu cheki umerudi saa ngapi? Nenda zako, pita kule haraka, we kinabo tena, sikuchekeja kwa kwako, sifurukuti haraka, nenda zako. Siku zote unaniacha unatoka unaondoka na shosti zako. Unafikiri nitafanya nini nikipata zaidi yako? Tusitakane ubaya dada, nami naweza pata kimada. Unifungie ndani labda ukitoka na mimi nasoma rararararada. Oya kinabo, kinabo nani kinabo. Oya kinabo, kinabo wewe kinabo. Oya kinabo, kinabo nani kinabo. Oya kinabo, kinabo wewe kinabo. Aya okota, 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 okota. Okota maganda peleka Uganda yamepanda bei. Yeah. Ndo maana namuwaza usiku na mchana. Ndo maana nasema ndo maana namuwaza usiku na mchana. Ndo maana namuwaza usiku. Haya okota, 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 okota msambwanda huo. Okota maganda peleka Uganda yamepanda bei. Naam, usikose maisha.
Niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Hatari. Kinabo huyo, kinabo huyo.
Sofia alikuwa anacheza eh?
Nitasoma ada tu.
Niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Timba, twenzetu.
UHONDO!
Hii ni nini? Ni mnanda?
Hiyo ngoma ya Uswazi hiyo.
Kama mchiriku fulani eh.
Ni ngoma ya Uswazi? Mchiriku? Oh, basi mimi nachanganyaga mchiriku na mnanda.
Ndio hiyo hiyo tu.
Si hujui?
Naenda yani sioni tofauti.
Mchiriku mnanda.
Wewe unajua msambwanda tu.
Hata msambwanda wenyewe unanivuruga tu.
Basi tamji tamji.
Basi shida tu. Haya, inakuwa tumefika hiyo saa 8:28, dakika za mwisho mwisho zile,
Hizi ni dakika za majeruhi.
mida yetu ya majeruhi. Tarehe 26 nasikia kutakuwa kuna bonge la pati.
Tarehe 26 bonge la pati. Ndio.
Hujajua tu?
Nishajua mimi umri huu umeenda kidogo, nishajua. Ndio.
Kuna bonge la pati la mwaka mmoja wa Sport Headquarter.
HQ.
Ila ni pati ya mwaliko maalum.
Ndio. Ndio.
Kwa watu maalum.
Da.
Mwaliko maalum kwa watu maalum.
Ndio maana kuna mtu mmoja nimemwona kanywa maji mengi kabadilika.
Nani huyo?
Kuna mtu nimemwona mimi.
Wa kwenye Sport Headquarter?
Rafiki yangu, rafiki yangu sana.
Amekunywa maji mengi kwa ajili ya hiyo shughuli ya siku hiyo.
Kanywa maji.
Nani huyo?
Nimemuona. Nani rafiki yangu yule waziri wa nani? Waziri yule, waziri wa
Waziri wa michepuko? Wa madunga dunga?
sio ameshiba, sio madunga dunga. Yule waziri wa ving'asti na Mario.
Nani huyo?
Waziri wa ving'asti na Mario.
Sijamshika jina.
Mbona kanywa maji mengi?
Nimeshasahau mawaziri wako kwa majina.
Huyo ni waziri, sio Sudi Mkumba yule, sina nini madunga dunga.
Sudi?
Sudi Mkumba yeye ni waziri wa madunga dunga ward.
Nani?
Francis Mwando. Yule Mario na ving'asti.
Ndio anakunywa maji.
Waziri wa Mario. Naona mbona leo nimemuona hivi nikashtuka, akasema hii mijagi ya maji jamani sasa hivi.
Itakuwa kwa ajili ya hiyo siku. Apate kuvaa suti aonekane anang'ara.
Bwana, mimi sasa hivi tena jamani natafuta mtu wa kunishauri na mimi ninywe maji. Mimi nitagonga ya beti.
Umeshauriwa huku, nimekuweka kwenye Insta yangu.
Kuna mtu kanishauri ninywe maji?
Kuna mtu jamani Swebe kunywa maji kidogo basi ung'ae.
Ya betri au maji gani sasa?
Maji ya kunywa.
Ya kunywa haya? Sasa labda nitie sukari. Maana mimi amenigomea. Na hivi ndivyo nilivyozaliwa, ujue mimi hivi ndio nilivyozaliwa.
Anaitwa Grace Sara, sikiliza basi.
Mimi mbwembwe sina.
Anaitwa Grace Sarakikia.
Grace huyo.
Mwambie Swebe anywe maji basi apate kung'aa.
Bwana. Bwana wenzangu wananishinda mimi, kina Timba kina nani wananishinda mimi.
Umeshauriwa. Upendi kunywa maji tatizo.
Aisee, mimi ujue nagonga sana uji.
Unakunywa uji.
Uji napiga sana uji huu wa nazi, uji huu wa mchele, wa ngano.
Sasa uji matokeo yanayoleta yanaleta kitambi.
VDG sasa umeona sasa?
Uji unakuletea kitambi.
Haki ya Mungu. Afadhali hivi lakini mimi sasa maji bwana. Watu
Mama Alidi wa Kerege Mahakamani Bagamoyo unasema kibao kata kimenoga, ndo habari ya mjini hivi sasa.
Aya, Mama Alidi naye.
Eh?
Njoo Maisha Basement. Njoo leo. Leo Maisha Basement.
Leo usiku.
Leo mimi nipo ndani ya nyumba.
Na DJ Timba.
Na Timba sisi ndo maeneo yake yale. Timba tena kwenye nani? Nani Msambwanda kwenye nani? Umkosi. Hadi nani bwana akiona watu wanaomjua ndo anajipana hapa kisogo.
Haya, tuko na wana kibao kata. Hebu mimi naomba niongee na wadada. Wadada simameni hapo mbele.
Njoni.
Maana nimeongea na kaka sana.
Njoo. Njoo.
Njoo baby, njoo. Njoo, sogea.
Chibidayo. Chibidayo nimeongea naye sana. Karibuni wadada.
Kuna dada mmoja yeye kasema namna gani vipi kama shari fresh.
Yule anayependa shari kuliko kula.
Yeye anapenda yani ugomvi kuliko kula.
Amina.
Lakini kanenepa bwana, ana nyama zake maskini ya Mungu. Sasa umbo na hali afu ugomvi anaupenda afu amenenepa.
Yule anaimba ni nani anaitwa?
Ziada.
Ziada sogea.
Ziada.
Ziada, mambo.
Poa.
Wewe unakuwa unaitikia, akiimba wewe unaitikia. Sauti nzuri mwaya, hongera.
Yeah. Asante.
Ni una familia, una watoto, unaishije ishije? Ni Ziada yukoje yukoje, ni mambo yake?
Ziada mambo yake shwari. Mimi nina mtoto mmoja. Niko katika familia ya nyumbani.
Uko nyumbani bado kwa wazazi wako?
Yeah. Yeah.
Wapi mnaishi?
Mimi naishi Mwananyamala Garden.
Okay. Hizi shughuli za kibao kata umeingiaje ingiaje?
Kibao kata. Mimi nilikuwa nakwenda kwenye mashughuli ya wenzangu. Ila nikawa napenda sana nikiwaona wakifanya yale mambo pale.
Wanavyocheza, wanavyoimba.
Wanavyocheza, wanavyopiga. Yaani nikashtukia natamani ghafla. Nikawa najua na kakangu nani hapa Chibidayo. Baada ya kuingia hapa na mimi akanijua, akana mimi nilivyomhadisia napenda mambo yake akanishawishi na mimi nikaingia kwenye kibao kata. Mpaka yani nimekuwa mimi ni
Fundi.
Fundi.
fundi tena mafundi.
Unaimba kuimba ama unaimba na kucheza?
Hapana. Mimi napiga rika ile, afu pia namsaidia
Kuchombweza. Uchezi, wewe sio mchezaji.
Hapana, hapana, hapana.
Msambwanda hana yeye.
Lakini mbona nilikuwa naona unazungusha zungusha zungusha.
Ile si kama nakshi nakshi tu.
Vimo vimo.
Ya kutia utamu vimo vimo.
Nimeona.
Mimi mwenyewe nimeona.
Amna vile ni nakshi nakshi tu.
Umo dada, umo, usibishe.
Mimi mwenyewe nimeona sasa huyu Ziada anajaribu.
Nimeona tena anaimba huko kainama naona didi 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 didi. Dada vipi tena na okay.
Wewe ulikuwa sasa ile ndo tamnye tamnye ile kwa sababu kama analishia lishia hivi.
Ni kama hataki hivi umo dada. Au msambwanda hujakamilika vizuri.
Amna.
Msambwanda upo kidogo kwa mbali, mimi nimeuona.
Amna dadina.
Okay, hongera, hongera sana.
Asante, asante.
Na mnakuwa mnafanya mazoezi, si ndio?
Mazoezi tunafanya kila siku.
Muda gani, wakati gani?
Mazoezi tunakutana sisi mida ya saa 10. Tulikuwa tunafanyia kule kwa kaka yetu hapa HK. Sasa hivi tukaama tunafanya mle Maisha.
Pale pale Maisha. Kila siku.
Kila siku.
Alafu Jumatano ndo show.
Jumatano tunafanya show pale.
Na mnapata riziki ya kutosha kuendesha maisha.
Riziki tunapata ya kuendesha maisha japo haitoshi lakini inatosha. So sana alokaa nyumbani bure anasubiri aletewe. Hamna. Letewa letewa kama utaletewa mtoto umlee utamlea?
Na siku
Na bidii lazima utoke ukajitafutie riziki.
Okay, haya. Binani vile?
Naitwa Ziada Mchinja.
Ziada, Ziada. Haya, asante Ziada.
Asante.
Aha, kuna dada mwingine anaitwa dada nani yule alosema anapenda shari kuliko kula.
Njoo mwanangu mwenyewe. Amka amka. Anapenda shari kuliko kula huyo hapa huyo.
Bibi, unapenda shari kuliko kula?
Eh.
Kwa nini sasa?
Basi tu ndo nilivyo.
Hapa mtu akilianzisha na wewe unamzingua vile vile.
Nazuka naye.
Kweli?
Bi nani huyo?
Mimi naitwa Aisha almaarufu Duchu.
Aisha almaarufu Duchu.
Wow.
Wewe unapiga kitu gani?
Vibao.
Hivi kutu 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 kutu. Hebu gonga gonga.
Ete vitendea kazi hivi.
Vitendea ndio hivi. Haya sawa.
Hivi vilivyo ukikosa sabuni unaogea.
Ehe, niambie uliingia vipi kwenye kibao kata? Kwa nini? Kwa nini usifanye kitu kingine tofauti na hivi?
Napenda tu, nilikuwa nikimwona yule bibi akivilizaliza vibao na mimi napenda.
Bibi yupi sasa?
Yaani mtu nikiona anapiga hivi kibao kata nilikuwa napenda.
Inaonekana kuna bibi mmoja ulimuona mahali.
Marehemu bibi yangu.
Ah, alikuwa akipiga? Ah, kwa hiyo vya kurithi tena.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo nimekuwa nikimwona anapiga na mimi nikawa napenda.
Wewe mwenyeji wa wapi?
Mimi Manyema.
Wa Manyema na vibao kata kweli?
Warumba che warumba henya.
Umejifunza tu na wewe ukaingia. Mwenye unakaa wapi hapa Dar es Salaam?
Nakaa Mwananyamala.
Okay. Umeolewa, una mtoto, una familia.
Nimeolewa na mtoto mmoja.
Eh? Na mumeo anakuruhusu hizi shughuli kweli?
Kumbe una ndoa yako.
Maana
Ananiruhusu, si mwenyewe napenda.
eti nini?
Nimeshtuka, kumbe ana ndoa yake bwana.
Umeshtushwa na kitu gani sasa?
Ndoa yake kumbe anayo.
Eh.
Basi mimi nikajua labda yupo.
Nani?
Yupo tu. Labda nikienda huko kwenye msambwanda huko.
Ukataka ujiwe utamkuta.
Bwana hii kesi.
Unapiga tu na kuimba ama unacheza pia?
Napiga tu na kuitikia.
Basi hauchezi, hujui?
Sijui.
Utaki kujifunza?
Sitaki kwa sababu sipendi.
Mbona unaonekana kama unaweza weza hivi?
Anaweza kucheza tu vya kwangu mwenyewe lakini sio vya kuonyesha watu.
Eh. Upendi? Kwa nini?
Asipendi. Basi tu yani.
Unataka umuonyeshe mumeo tu eh?
Bwana jamani faidi hilo. Alikaa kama hivi huyu anakaa na mafundi wale anaona na yeye akimuonyesha mwenzie hatari.
Oh. Basi unajichukua ujuzi, ukifika nyumbani baba anapata kazi.
Kama namuona.
Hatari. Haya, asante.
Halo.
Aya.
Na dada mwingine, maana kuna dada wangapi? Dada wako wanne.
Bado
Njoo hapa bwana. Njoo, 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 njoo.
Emi
Bibi, mbona wajiweka nyuma nyuma hivyo?
Shingo.
Umechoka? Shingo imefanyaje?
Sogea hapa kidogo.
Haigeuki.
Kwa nini?
Ameilalia.
Hebu Swebe masaji shingo kidogo hapo.
Eti unaniruhusu? Unaniruhusu nipe ruhusa.
Shingo imekaza, hebu fanya utundu baba nani?
Eti Sogea basi kidogo hapa.
wa mtu naye huyo
Sogea mama. Jamani mimi najisikia raha.
kaolewa, kaolewa huyo naye.
Naye kaolewa?
Ah, watu wako kwenye ndoa zao babu.
Ah, jamani. Niachie basi mkono. Niachie basi mkono. Usishike hivyo, nimeambiwa umeolewa.
Swebe anajaribu kumweka sawa tu.
Mimi nilikuwa najitolea tu hii huduma ya kufanya massage kidogo Shingo imekaza.
Shingo imekaza.
Angekuwa ni mwana huyo anaingia kwenye mtaro na tenga lake la na baskeli angemsaidia.
Bwana mbona unasisitiza wewe ndio steering mwenyewe?
Ah,
Unaona kama hivi unatia guu hivi.
Oh, mami unaitwa nani?
Amina.
Amina.
Amina Bakari.
Amina Bakari. Sauti nayo imekata mama. Umefanyaje tena? Shingo imekaza. Sauti hakuna.
Korofi huyu.
Imeenda wapi sauti?
Amina mazoezi tu nyumbani.
Wakati mnaimba, pole. Ehe, wewe mwenyeji wa wapi? Unaishi wapi?
Mimi mwenyeji wa
Sogea kwenye mic na hivi sauti imekata mama.
Sogea hapa sauti una tena hawa ndio wanakuogesha kwa iliki hapa. Tanga hii.
Tanga line hiyo. Tanga sehemu gani?
Bumbuli.
Bumbuli. Kwa hiyo haya mambo ya nyumbani kabisa unayajua vyema.
Sana.
Unapiga kifaa gani hapa?
Napiga kipapeka.
Kijidufu.
Ilo dufu sawa. Hapa unakaa wapi Dar es Salaam?
Magomeni.
Nyumbani kwa mume, molewa.
Nyumbani.
Wewe si umesema kaolewa wewe?
Nakwambia huyu jamaa huyu.
Au wa kwako?
Yaani
Umeona Swebe anajiweka weka.
hapana.
yani anaona bana mharibifu wewe.
Hapana.
Mharibifu.
Hujaolewa kumbe?
Umempigia mwenzio teke lake fuko la hela hivi hivi yani.
Hapana.
Umelipiga teke bwana.
Amekubania yani.
Kabana.
Hamna, sijambania, nimeona kama alikuwa atakaende mbali zaidi.
Mimi na wewe tunakaa jirani. Basi tutayazungumza tukitoka hapa sawa?
Afu wote mnaishi Magomeni?
Mimi nashangaa.
Wewe uchezi?
Kucheza pia nacheza.
Unacheza pia eh?
Tanga hiyo bwana wewe.
Kuimba, unaimba, unapiga na hiyo dufu.
Vyote.
Kwa hiyo pale kama leo hivi tutakuona pale kati.
Aya, so mtapiga tu situcheze.
Utocheza, ila mara moja moja unaingia kati. Msambwanda upo?
Amina bwana, usinishike shike Amina wewe vipi bwana?
Samsam.
Amina mbona unashikashika mimi bwana, nimeambiwa wewe mke wa mtu usifanye hivyo bwana.
Msambwanda upo?
Ngoja ngoja.
Hapana.
Swebe, hebu angalia.
Kwa mbali. Sema ndo wakute sasa kazini hapo Msambwanda unaiona inajitokezaga
Haya. Unaona inatokea. Haya, Amina, asante.
Haya,
Haya.
Amina.
Dada nani mwingine? Naona huyu ndio ile ngoma ndogo.
Njoo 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 njoo.
Maana ngoma kubwa ina mwenyewe.
Njoo. Njoo, huyu ndo steering.
Afu kama msela fulani hivi.
Mwanangu mwenyewe huyu. Hebu nipe tano. Kaja. Sogea hapa.
Msela fulani hivi.
Sogea hapa kwenye kuongelea.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Ashura, sogea kwenye mic basi.
Ashura, Ashura, Ashura. Hapo hapo ndo kwenye naona Ashura.
Ashura, kwa ninavyokuona sidhani hata kama huwa unacheza. Uchezi wewe.
Yaani Ashura anaonekana kabisa mtu akikuzungua niite. Ndo hawa.
Achezi wala haimbi. Huyu anapiga ngoma ndogo tu. Uongo?
Kweli.
Au imbi? Okay, ngoja basi time yetu imekata, nikirudi hivi nitaanza na wewe. Bado tupo kwenye Uhondo, tuko na kibao Msambwanda. Hawa kila Jumatano huwa wanapiga pale Maisha Basement, na siku nyingine kama kuna vishughuli shughuli unawaita wanapiga kibao kata, na tutarejea hapo baadaye kuzungumza na kukisikia zaidi kibao kata. Ingiaje kwenye vibao kata mwenzetu?
Mimi waga napenda sana kuimba, kupiga piga ngoma hivi. Yeah.
Kwa hiyo ukajikuta umekutana na bwana hapa.
Yeah.
Piga sana ngoma za maswezi hawa.
Ndio.
Unaishi nyumbani kwa wazazi hapa Dar es Salaam?
Yeah.
Sehemu gani?
Mwananyamala.
Okay. Mwananyamala mko wengi. Sawa.
Na mzee pale, maana inabidi kila mtu nimpe nafasi yake ya ku
Sogea.
Uncle K.
Anaambia huyu sio mzee.
Handsome.
Handsome.
Huyu ni handsome, sema tu kagoma kunywa maji na yeye.
Umeona anavyojinani nani kidogo.
Anajisaulisha, sio kagoma.
Ajisaulisha.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Mzee nani vile?
Naitwa Kasim.
Sikuite mzee. Sikuite mzee.
Mwite wewe brother Ben nani?
Nikuite nani? Baby au?
Nyangema.
Vyovyote vile. Ukiniita baby, ukiniita honey,
Tozi.
Ya.
vyovyote vile.
Vyote. Wewe ndio mkongwe mwenyewe.
Ndio mkongwe mwenyewe nailiendeleza ili dubwana.
Umelianzia wapi iligoma? Tanga ama hapa hapa?
Mimi ni Mzalamu. Unajua Mzalamu ana asili ngoma.
Asili yake ngoma.
Ehe, kabisa.
Mzalamu asili zake ni ngoma.
Ndio.
Kwa maana mpaka nyumbani kwangu mimi Kinondoni mdundiko mnao.
We.
Kikundi changu kabisa cha mdundiko.
Eh?
Haya, hata ukinihitaji nakuja kukusembelea.
Mimi nitakuhitaji hivi karibuni.
Cha mdundiko.
Haina matatizo.
Tupige mdundiko.
Sasa nikaamua bora ndugu yangu bosi wangu HK kanitafuta tafuta. Akanipata, bwana tuanzishe kitu hichi, kitu hiki. Nikamwambia uko tayari? Mimi niko tayari, uko vizuri, niko vizuri, tunaendeleza, tusirudi nyuma, haturudi nyuma. Basi mbele tu.
Mkaanza Mbele kwa mbele.
Moja kwa moja. Mpaka hivi tuko
Mpo hapa.
Tuko hapa.
Lakini wewe ni mkongwe, umebobea kwenye ngoma za namna yote.
Zote zote. Mpaka kwenye msambwanda kote kote.
Mdundiko. Unacheza?
Kwa tibua tibua msambwanda.
Yeye anatibua.
Anasababisha watu
Unawatibulia.
Kwenye msambwanda sasa hapo ndo wanapata mzuka hapo.
Wanapata mzuka. Itabidi kwa kweli nije nione.
Huo ndo msambwanda mwenyewe.
Mimi ndo msambwanda mwenyewe, yani nikiutibua ule msambwanda sasa wale wanapata mzuka.
Anayesambwandua.
Wanapata mizuka yani.
Mzuka kabisa, wanakuja mpaka wanafunika nguo kabisa.
Basi hapo anapatamba.
Leo itabidi nije.
Karibu, nakukaribisha.
Nije nione huo mzuko unavyopandisha watu mpaka wanapandisha nguo.
Nakukaribisha.
Asante sana.
Nakukaribisha, karibu.
Nyumbani Kinondoni hapa.
Kinondoni.
Uko na mama pale?
Niko na familia.
Mkeo, watoto?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Mke sina.
Hauna? Hujaoa bado?
Sijaoa bado. Kama yupo nitafutie.
Sasa sikakuta baby yule. Sikakuta baby.
Yupo nitafutie.
Yeye mwenyewe kakuta baby. Sasa wewe mbona ujiongezi hapa? Piga hesabu za mwisho mzee. Mbona let down? Yeye mwenyewe kashajibebisha.
Wacha we. Basi sawa, nashukuru kukusikia.
Asante.
Anyway, mimi nitakufanyia mpango kwa Sofia.
Haina tabu.
Ukae hapo uambie tena kabisa. Itabidi sasa ukiingia sasa ndio unaingia na gharama tena sasa hivi. Kama ndio utakaa sasa hivi utaingia na gharama.
Kwa nini?
Itabidi tena hangaika hangaika tena vijuu supu supu asubuhi.
Familia imekuja tena.
Familia.
Basi tuko na kibao Msambwanda, kibao kata, hiyo ndio timu umeisikia. Bwana HK, sogea hapa kabla hatujafanya vurugu yetu ya mwisho tupate kukamilisha UHONDO wa leo.
Yes. Ndio.
Tupe mambo yanavyokuwa.
Leo ndio leo Waswahili wanasema.
Wewe ndio mkurugenzi sasa.
Ya, mimi ndo mkurugenzi wa kikundi hiki cha Kibao Msambwanda. Ni vijana ambao kiukweli nimefanya nao mazoezi kwa muda mrefu sana na leo wanakwenda kuonyesha shughuli yao ambayo watu wengi walikuwa wakiisubiria. Sasa hivi mjini kila mtu ukimuuliza anakwambia leo unaenda wapi? Mtu anakwambia nitaenda kwanza kununua nguo alafu baadaye nitaenda kuangalia Kibao Msambwanda.
Kanunue dera au kanga.
Atanunua dera, atanunua kanga, tunakutana kwenye Kibao Msambwanda Maisha Basement. Leo ni shughuli ni moja tu kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani ambayo walikuwa wakihitaji kwa muda mrefu.
Okay.
Waswahili wanasema usiyempenda akaja kivingine.
Ehe, hajarudi vile ulivyozoea.
Yaani vile walivyozoea sivyo kabisa.
Wewe umezoea tena umpendi unamchukia na midala yake leo kaja na dundo leo.
Hata ukilia bakora zinaendelea.
Pale pale ziko pale pale.
Bakora ziko pale pale.
Na hata ukikoga uendi mjini.
Mjini wewe.
Mchezo ni.
Sawa sawa. Basi tutakutana mida ya saa ngapi inakuwa?
Kuanzia mida ya saa 3:03 milango iko wazi.
Mpaka usiku mzito.
Pale tunaoga tunapigaga mpaka saa 1 asubuhi, watu wanaondokaga saa 2 muda mwingine.
We mnakunywa supu pale pale.
Bwana mimi natokea pale kesho tena mimi natokea pale tunakuja kukutana hapa.
Supu pale pale yani.
Utatisha.
Utasinzia.
Uondoke na mswaki wako kabisa nyumbani.
Freshi, freshi. Fresh.
Leo kuna mambo mazuri kwa kweli. Vile vile tumewaandalia watu wetu, kuna ng'ombe nzima imeangushwa pale.
Bwana tafadhali bwana.
Kuna kuku wa kutosha. Na hiyo ni free kabisa, itagaiwa pale kwa watu ambao watakuwa wako leo pale.
Kitu cha kidari kile kidari kidari chako tena
Yaani free kabisa. Kwa hiyo yani leo yani kazi yako ni kutafuta tu vilainishia yani.
Vya kushushia sasa.
Vya kushushia tu, lakini choma choma zipo za
Ng'ombe yupo, kuku yupo.
HK mimi nakuja na vijiti kile kiboksi kizima kile vijiti vya meno, usishawishi bwana.
kutosha kabisa.
Nakuja kiboksi kizima.
Bwana we, tangazo si umeliona? Sasa mpaka ujue kaandikwa, tangazo limeandikwa ujue kwa maana ya kwamba huko leo shughuli ni moja, watu
Nimeliona.
Alafu Swebe anatoa vitisho kama unaenda nenda.
wanakula. Au yakosi.
Sasa nakosaje tena? Nakosaje tena?
Kanionyesha message kwamba umemuona wewe, kanitumia message ananiambia tukutane maisha.
Sasa kumbe je?
Wacha wewe.
Wewe unapofikiria ndege bure, ng'ombe bure. Mimi sasa kwenye miserereko hii huwaga najiachiaga hii.
Unaserereka nayo.
Mimi kama si kama yule nani ganda la nani?
Ganda la ndizi.
Mimi kuna wakati najiachia tena. Acha tu nivunjike viungo.
Sawa sawa. Sasa tupate hizo kibao msambwanda za mwisho mwisho za kuondokea. Bibi Amina.
Bi Ziada.
Bi Ziada njoo upande huu.
Bwana tuanzie na ile sisemi naye ile.
Sisemi naye mimi sisemi naye.
Aya.
Sisemi naye mwenzenu sisemi naye. Sisemi naye kizabizabina. Muuza utumbo sisemi naye mimi.
Sisemi naye.
Hayoyo.
Sisemi naye mwenzenu sisemi naye.
Huyo nani?
Sisemi naye kizabizabina. Muuza ukindu sisemi naye leo.
Sisemi naye huyo dada sisemi naye. Sisemi naye mwenzenu sisemi naye. Sisemi naye kizabizabina. Amuuza ukindu sisemi naye huyo.
Sisemi naye leo sisemi naye.
Ayoyo.
Sisemi naye mwenzenu sisemi naye.
Huyo huyo huyo.
Sisemi naye kizabizabina. Muuza ukindu sisemi
Mama mbaya yule kaniharibia mwana. Mama mchawi yule kanirogea mwanangu. Mama mbaya yule kaniharibia mwana. Mama mchawi yule kanirogea mwanangu. Sisemi naye huyu sisemi naye. Sisemi naye mwenzenu sisemi naye. Sisemi naye kizabizabina. Amuuza chostiki sisemi naye mimi.
Sisemi naye leo sisemi naye.
Huyo huyo huyo.
Sisemi naye
Huyo nani?
Sisemi naye kizabizabina.
Aya.
Muuza ukindu sisemi naye.
Asojua kuvaa. Asojua kuvaa. Asojua kuoga. Asojua kuoga. Asijua kuvaa. Asijua kuvaa. Asijua kupika. Asijua kupika. Asijua kunukia. Asijua kunukia. Asijua kupika. Asijua kupika. Sisemi naye mwenzenu sisemi naye. Sisemi naye huyo lomba sisemi naye. Sisemi naye kizabizabina. Amuuza mifuko sisemi naye dada.
Sisemi naye leo sisemi naye.
Ayoyo.
Sisemi naye mwenzenu sisemi naye.
Huyo nani?
Sisemi naye kizabizabina. Muuza ukindu sisemi naye.
Na huyo mwana kachanganya madawa Na huyo mwana kachanganya madawa Aya lile kijana limechanganya madawa Aya na lile jana limechanganya mapira Aya mwana narira. Salama mwanangu we. Mama narira. Aya salama we dada. Ana yule mwana kachanganya madawa Na yule mwana kachanganya madawa Mama narira. Twende salama mwanangu. Mama narira. Salama we dada. Ayo mama walimwengu mama Ayo mama binadamu mama we. We mama walimwengu mama we. We dada walimwengu mama we. Ayo mama walimwengu.
Walimwengu mama mama, we mwana tuishi nao vyema mama, we mwana tuishi nao vyema walimwengu, we mwana tuishi nao vyema waja wa Mungu. Ayo mama binadamu mama we, ayo mama walimwengu mama we, ayo mama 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 mama, we mama binadamu mama we, we mama walimwengu mama we, ayo mama walimwengu mama we, ayo mama binadamu mama we, we mwana walimwengu mama mama mama, we mwana walimwengu dada we, ayo mama walimwengu mama we, ayo mama binadamu mama we, we mwana binadamu mama we, we mwana walimwengu mama we. Aya mama narira, salama we dada, mama narira, aya salama jirani, ayo mama walimwengu mama we, ayo mama binadamu mama we, we mama walimwengu mama we, ayo mama binadamu mama we, we mwana walimwengu mama mama, we mwana binadamu mama mama, ayo mama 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 mama, hukuwataka na hukuwataka wamvula huu.
Sasa inabidi tuwage.
Niko vizuri sana.
Inabidi tuwage alafu umalize.
Sisemi naye bio muuza ukindu mimi sisemi naye.
Sisemi naye.
Muuza ukindu sisemi naye, muuza utumbo mimi sisemi naye.
Asiyejua kunukia.
Hawa watu hatari sana hawa.
Tuondoke, tuondoke ili uhondo uendelee. Wa mwisho mwisho.
Sasa mbona unisifu kama niko vizuri?
Kwani ulikuwa ukicheza?
Uliona ule msambwanda?
Mimi sijaona. Kumbe ndo kucheza kule na umemaliza pale.
Bora kucheza kwenye kiti, kujitikisa tu kwenye kiti ndio naye anataka hesabiwe.
Kumbe ndo kamaliza, mimi nilikuwa sijui.
Jamani hatari watu.
Basi rudia. Rudia nione. Jamani, naitwa Dina Marios, nilikuwa ni uhondo kutoka saa 6 mpaka sasa inaelekea saa 9. Tulikuwa na timu ya kibao Msambwanda ambao leo watakuwa pale Maisha Basement.
Yeah.
Raha, mambo mazuri umeyasikia kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe pale. Kwa niaba ya Sofia Amani, Lea Chambo,
Rais wa wanaume Tanzania nzima Swebe Santana.
kina Mama Kenge, Sikitu, Sasha, DJ Timba, sisi tunamaliza na kibao kata cha mwisho mwisho. Sofia, naomba nione maana usitoe vitisho hapa wakati mimi nilikuwa sijaona.
Sasa mimi namuona kakaa tu hapo ajitikisha tikisha tu hapo hapo, huyu ataumwa huyu nyinyi. Kwa nini hivi wewe unajipa shida?
Njoo, njoo.
Simama.
Tumalizie. Ehe baba.
Masambare masambare ndiyo ila yao, masambare masambare ndiyo ila yao, masambare
Masambare, masambare, ndiyo ila yao. Masambare, masambare, ndiyo masambare.
Ndiyo ila yao.
masambare masambare ndiyo ila yao, masambare masambare ndiyo ila yao, masambare.
Sambare hayo.
Masambare, masambare, ndiyo ila yao. Masambare, masambare, ndiyo ila yao.
Mimi nataka unipe mama, nipe mama, ukinipa nitafurahi sana.
Nataka unipe mama, unipe mama, ukinipa nitafurahi.
Haya, mimi nataka unipe mama we, nipe mama, ukinipa nitafurahi sana.
Nipe bwana we.
Nataka unipe mama, unipe mama, ukinipa nitafurahi.
Twende wewe. Haya, masambare masambare ndiyo ila yao, masambare masambare ndiyo ila yao, masambare.
Masambare, masambare, ndiyo ila yao.
Wewe
Masambare, masambare, ndiyo
Kalale nipate dawa eh.
Naumwa mie, naumwa mie,
We mwana wewe.
Tumboni mie maradhi haya.
Haya mwana
Natafuta kibanda nkalale nipate dawa.
Wewe mwana mimi naumwa mie, naumwa mie, sinywi kahawa.